Leo Mei 24, 2019. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini nimeona ni share na wewe pia hii ambacho kimeweza kutokea Zanzibar siku ya jana Mei 23, 2019, ambapo tumeona story hii imepandishwa kupitia Visiwani TV, ambapo siku ya jana watu ambao wanasadikika kuwa ni mashoga pamoja na wasagaji waliweza kuungana kwa pamoja na kuandaa iftari maalum ambapo wenyewe waliandaa kwa ajili ya kufuturisha. Sasa iftari hiyo ilishindwa pia kufanikiwa baada ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed kuweza kuingilia kati na kuweza kusambaratisha iftari hiyo. Sasa nimekusogezea pia na wewe uweze kuona kile ambacho kimetokea kule mjini Zanzibar, na mwisho kabisa utatoa komenti yako hapo chini, wewe unaonaje hiki ambacho kimetokea huko mjini Zanzibar? Kwa hiyo utashusha komenti yako na sisi tutapata pia nafasi ya kuweza kupitia.
Dunia ni ile ile, ulimwengu hubadilika kutokana na matendo ya waja, laana zikiongezeka. Hii inasikitisha katika visiwa ambavyo vina sifa nyingi sana. Hakika huu ni msiba ndani ya Zanzibar. Tunasema hakika sisi wa Mwenyezi Mungu na kwake ni marejeo. Ni moja kati ya wapiganaji viongozi mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahamud ambaye amefanikiwa kusambaratisha kikundi cha watu ndani ya Ramadhani wanaodhaniwa kuwa ni mashoga na wasagaji walioandaa iftari, ambao waliandaa iftari maalum iliyopangwa kufanyika katika ukumbi wa ZSSF Kariakoo Unguja. Waandaaji wa iftari hiyo wanadaiwa kusaidiwa na watu wazito, yani baadhi yao ni viongozi, ambapo kwa kauli yake mkuu wa mkoa amesema akiwabaini nao atawakamata.
Mjini Magharibi. Nikiwabaini kuwa na wao wameshiriki au viongozi, nao pia nitawakamata na nitachukua hatua za kisheria kwa mujibu wa utaratibu. Sitamwonea mtu, kwa sababu wengine wanadhani wanapoweka baadhi ya viongozi nyuma yao sisi tutarudi nyuma. Hapana, si Mjini Magharibi.
Jamani, huu ni msiba. Na kama haitoshi, ndani ya mseto huo wa kike kiume kulikuwa na vijari vibichi ambao nao walishiriki katika kutoa michango na kuvaa sare ya vijora, na kauli zao ni kama ifuatavyo. Unaweza kusema wanamjejea mkuu wa mkoa.
Makakara na madandara. Hamna kitu.
Mkuu wa mkoa kwa mara nyingine anaeleza maana ya maneno maarufu ambayo yanatumika kwa wasagaji na mashoga ili mtu wa kawaida asijue ni watu wa namna gani.
Wanaume ambao ni mabaradhuli na vidandara ni wale wanawake ambao ni wasagaji au wasagwaji. Kwa hiyo kwa pamoja waliazimia kutaka kufanya jambo hili. Kwa nitoe wito kwa jamii kwamba mambo ya namna hii kwa kweli sisi mtazamo wetu hayaleti taswira nzuri kwa mkoa wetu na taifa letu na hata kwa dini yetu, kwa sababu kwa namna fulani kinaambia ni tafsiri mwenyewe ambaye sio shehe, basi na tafsiri kwamba walikuwa wanakusudia kuudhihaki Uislamu, kwa sababu watu wa aina hiyo wanaokusanyana pamoja tulivyozoea.
Ilikuwa ni patashika, watu watano walikamatwa, waliobakiwa walikimbia kwenda mbio katika ukumbi mmoja wa elimu mbadala maeneo ya Raha Leo, nako wakatimliwa. Wakaanza kukimbia tena, unaweza kusema panunga mapaka, paka mwizi, paka shume, sijui ya mtaa gani, Vikokotoni au Malindi. Wakakimbilia Mlandege katika ukumbi mwingine, nako wakatimuliwa. Kulikuwa na vijana wapatao 50 wa kike ambao wanasemekana wengi wao ni wanafunzi maskini wa skuli ya Kisiwandui, wakiwa na mashoga wapatao kama 18. Wakakutana katika jumba namba 2 ngazi ya kwanza ghorofa ya 4 kwa kijana mmoja ambaye umaarufu wake ni Duli, anadaiwa naye ni mambo fulani. Hapo walikwenda kugawana vyakula na wengine wakaanza kula baada ya kushikwa na njaa, maana wala sifunga kama unavyoshuhudia.
Basi na hata huoni kama kumewekwa juu faranda.
Nani mimi najitupa hapo kwa kunyuma?
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia.